Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo ambayo inakupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24. Basi update hizi unazipata kwetu sisi na si sehemu nyingine. Mangalatv ni sehemu sahihi kabisa kuhakikisha inakupa wewe update za kimichezo kwa muda wote na muda sahihi kwelikweli. Basi unapata update hizi. Neno moja tu, endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri yes, tulizokuandalia katika YouTube channel yetu. I hope mambo yako barabara kabisa. Basi mimi niseme asante kwa wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja na kuendelea kutufuatilia. Basi hii leo ndani ya Da Yanga African sakata ambalo limewakumba baada ya mchezaji Bernard Morrison kwenda kuishtaki klabu hiyo na CAF kutoa rungu la kuifungia klabu hiyo, na ndiyo maana Da Yanga African hawafanyi usajili wa kimataifa, yote kwa sababu klabu hiyo ikiwa imefungiwa kwa sababu ya Bernard Morrison ambaye walimpa mkataba usio sahihi. So hii ni pigo kwa klabu kubwa kama ya Yanga kujiingiza katika matatizo ambayo ni makubwa. Bernard Morrison aipeleka klabu ya Yanga CAF, na haya ndiyo matokeo ya Da Yanga African kusimamishwa kusajili wachezaji wa kimataifa. Hili ni rungu ambalo limeikumba klabu hiyo ya Da Yanga African, ama naweza nikasema hili ni pigo kubwa kweli kweli kwa timu yetu hii pendwa kabisa ya nchini Tanzania, Da Yanga African. Kwingineko basi Simba Sports Club wao wakiwa wanajipanga kwa msimu ujao.